Wetu wa Kasulu, wananchi wetu wa Kigoma, Tanzania kwa jumla, ni wangapi wanatumia shilingi 7,800 kwa siku? Na kama hatuwezi kufika huko, sisi ambao tumepewa dhamana hii kubwa, tunafanyaje tuweze kufika kwenye kiwango hicho?
Ni kauli ya mkuu wa mkoa Kigoma Balozi Simon Sirro iliyotolewa wakati wa kikao cha watumishi wa halmashauri ya wilaya Kasulu, akisisitiza umuhimu wa uwajibikaji katika matumizi ya rasilimali zilizopo kwa ajili ya kuwakwamua wananchi kiuchumi.
Swala kubwa ni uwekezaji. Tuna juhudi gani sisi kama watumishi wa umma kuona tunapata uwekezaji wa kutosha, viwanda vya kutosha? Lakini tunapozungumzia diplomasia ya uchumi tunazungumzia utalii. Je, tumeibua vyanzo vingapi vya utalii? Tumeibua vipi kuendeleza wafanyabiashara wetu? Je, sisi ni wa msaada kuendeleza wafanyabiashara wetu watoke kwenye ngazi ya chini na kuwa katika ngazi ya kati na ngazi kubwa, au sisi ndio chanzo cha kudidimiza wafanyabiashara wetu? Kwa ndugu zangu, tuna kila sababu sisi watumishi wa umma kuhakikisha kwamba utoaji wa huduma kwa watu wetu ni wa msingi sana. Watumishi wa umma na viongozi wengine kutimiza wajibu wetu, na lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunatimiza wajibu wetu kwa ajili ya maendeleo ya watu wetu na kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu.
Kwa upande wa mkuu wa wilaya Kasulu Kanali Isaac Mwakisu amesema wilaya Kasulu ni lango kuu la kibiashara na uwekezaji mkoani Kigoma.
Kasulu kama nilivyosema ni wakulima, tunalima sana na mazao yetu tunategemea nchi kadhaa, nchi nyingi kadhaa zinatutegemea kuzilisha vyakula tunavyovilima hapa. Sisi tunawalisha watu wa Burundi, watu wa Kongo, watu wa Uganda, Kenya, South Sudan, wote wanategemea hapa. Na hivi mheshimiwa, tutakapokuwa tunaelekea huku utaona wimbi la magari kutoka nje ya nchi hizi zote nilizokuambia zinakuja kuchukua mazao kwetu kwa ajili ya kupeleka huko. Kwa hiyo sisi wilaya ya Kasulu imekaa strategically, ni ya kimkakati katika eneo hili. Na eneo hili mheshimiwa, tunalilinda kwa gharama zozote, lisiwe linachokonyolewa na mtu yoyote, kwa sababu huku eneo hili la kimkakati na tunafikiria ndio lango kubwa la kibiashara katika maeneo yetu haya ukanda huku magharibi.
Akiwa katika eneo la uwekezaji wa kampuni ya Mufindi Paper Mills inayotekeleza mradi mkubwa wa uzalishaji wa sukari wenye thamani ya shilingi bilioni 117, Balozi Sirro aliwataka wananchi kuchangamkia fursa zinazotokana na mradi huo.
Kiwanda hiki kuanza kupanda miwa toka mwaka 2022. Kwa hiyo ni kama miaka mitatu, lakini kuna maendeleo makubwa na uwekezaji wake wanasema utagharimu kiasi cha bilioni 117. Bilioni 117 wa Tanzania ni fedha nyingi sana, lakini mpaka sasa kimaajili wafanyakazi hawa ambao ni wa mkataba wapatao 500, lakini hawa ambao ni wafanyakazi ambao ni professional wenye mkataba karibu 109. Mradi huu ukianza kwa kweli utasaidia sana kutoa ajira, lakini kikubwa zaidi kuleta maendeleo kwenye mkoa wa Kigoma. Nichukua nafasi hii kama mkuu wa mkoa wa Kigoma kuwaomba wawekezaji. Kigoma ya miaka ile 20 iliyopita sio Kigoma ya sasa. Barabara zetu ni nzuri, tuna umeme wa kutosha, tuna maji ya kutosha.
Ziara hiyo ya mkuu wa mkoa iliyoanza wilaya Kasulu inaendelea katika wilaya Kibondo na Kakonko ikiwa na lengo la kufanya ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo na kuhamasisha ushiriki wa watumishi katika kukuza uchumi wa mkoa.